ليهنكم التهجد والقيام، ويهنكم التعبد والصيام، ويهنكم التعبد والصيام، ويهنكم الثواب جزاء ما قد عملتم والتحية والسلام. طمعتم في عطا المولى فقمتم، وأهل البعد والغفلات ناموا. فحاشا من طمعتم في عطاه يخيب ظنكم والجود عام. له المن الجزيل عليكم إذ أقامكم وغيركم نيام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa kipindi Imani na Ramadhani, karibuni kwa mara nyingine tena katika kipindi namba 6. Kipindi hichi namba 6 kitamzungumzia sahaba Abubakar bin Siddiq. Nitakuwa naye katika kipindi hichi kama kawaida ni Mustafa Iqbal Sameja, na anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Tunakukaribisheni kwa mara nyingine tena, na tayari tumeshafika katika kumi la mwanzo ambalo ndo tunalimaliza. Katika Ramadhani tunapenda namna tulipopata mapokezi kuigawa Ramadhani katika mafungu ya makumi badala ya wiki. Kwa hivyo tuna kumi la kwanza, kumi la pili na hili na kumi la mwisho, kumi la tatu. Tunasema tunamzungumza yeye kama ni Sayyidina Abubakar bin Siddiq, lakini tutazungumza makhulafa ar-Rashidina. Tutaka kuwajua wao ni nani hawa. Lakini katika vipindi vyetu vitano ambavyo vipindi hivi tulivyozungumza Nabii Nuh, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulul azm, na tukaeleza kwa nini wao ni ulul azm. Sasa na leo huku tunaingia katika kipindi hichi cha namba 6, Khulafa Rashidina, na namba yao, namba mmoja katika wao ni Sayyidina Abubakar bin Siddiq. Sasa kama tulivyosema katika vipindi vyetu hivi vya imani na Ramadhani, tunakwenda katika mtindo wa namna ambao sio uliozoeleka. Tunakwenda mkato, tunakata huku, tunakata huku, ili wewe tunapomaliza hichi kipindi ni rahisi kwako wewe kukumbuka yale tuliyosema. Ingawa utakiona ni kipindi kirefu, lakini si kirefu kwa sababu na wakati vile vile tunakimbilia. Kwa hivyo suala langu la kwanza, na katika hisabu tuliyoona katika hawa Khulafa Rashidina tunapata miaka yao ni 30. Tutaeleza kwa nini. Sasa hawa Khulafa Rashidina ni nani na kwa nini tukawaita Khulafa Rashidina? Tayeb.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nakushukuru Mwalimu Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha namba 6 cha Imani na Ramadhani. Swala la kwanza umesema kuwa Khulafa Rashiduna ni nani na kwa nini wakapewa lakabu hii? Khulafa Rashidun wanajulikana ni wanne, ambaye ni Sayyidina Abubakar As-Siddiq radhiallahu anhu, akifuatiwa na Sayyidina Umar ibn Khattab,
Naam.
Tayib.
akifuatiwa na Saidina Uthman ibn Affan, akifuatiwa na Saidina Ali ibn Abi Talib.
Tayib.
Hawa ndio Khulafa ar-Rashidun.
Naam.
Lakini sababu ya kuitwa Khulafa ar-Rashidun, sababu yake ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, na kuhusieni kufuata mwenendo wangu na mwenendo wa khulafa ar-rashidun al-mahdiyina, maanake makhalifa waongofu ambao wenye kuongoza.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na khalifa ni maana yake ni mtu anayekuja badala ya mtu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nimemjalia hapa ardhini awepo khalifa.
Khalifa.
Khalifa maana yake ni naibu wa mtu, anaitwa ni khalifa. Kwa hiyo hawa wameitwa khulafa rashidun kwa sababu wao ni manaibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuongoza mambo ya dini na yanayowahusu Waislamu katika mambo ya dunia.
Tayib.
Sio dini tu bali na dunia pia, wao ndio viongozi katika masala hayo. Na Qur'ani inatuambia kuwa tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii Mtume wa ulul amri minkum, na wale wenye kutawalia mambo yetu.
Minkum.
Kwa hiyo ndio maana hawa wakaitwa khulafa rashidun, na ndio hawa wanne.
Wanne. Tayib.
Naam.
Sasa kuna wengine kumchomeka na Umar Abdul Aziz inakuwaje?
Naam. Wanasema kuwa na yeye anaingizwa katika khilafatu rashida kwa sababu na yeye alifuata mwenendo kama ule ulivyokuwa wa hao wanne, japo yeye amekuja baadaye sana.
Naam. Tayib.
Maanake yeye katika ukhalifa wake ni katika miaka ya 100 Hijri na ndo ameshika ukhalifa, na kwa muda mdogo sana ukhalifa wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kaeleza alkhilafatu 30 sana, kwa ukhalifa ni miaka 30.
Aha.
Naam.
Yaani hapa tuichukue miwili ya Saidna Abubakar, tuichukue 10 ya Saidna Umar, tuichukue 12 ya Saidna Uthman, alafu tuichukue 4 ya Saidna Ali, tunapata 30.
Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali.
Ndio hii sababu
Lakini sasa ili uipate 30 kamili na ya Sayyidina Al-Hasan inaingia kidogo, kwa sababu mpaka kufa Sayyidina Al-Hasan hapo ndo inatimia miaka 30 kamili toka kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kamili kidogo. Tayeb, ndio 30. Tayeb, tayeb.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema al-khilafatu 30 sana.
Na.
Baada ya hapo itakuwa ni ufalme, watu wanarithiana tena, na ni ufalme ambao utakuja mambo mengi yamekuja baada ya hapo ambayo tutakuja kuyazungumza baada ya inshallah.
Tayeb, tayeb.
Naam.
Tumesema tunaanza na Saidna Abubakar Siddiq.
Naam.
Hebu tujaribu tumurike kwa ufupi, kwa kadri na ile alaka yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuanzie hapo.
Sayyidina Abubakar Siddiq jina lake ni Abdullahi ibn Abi Quhafa, na baba yake anaitwa Abi Quhafa, lakini jina lake ni Uthman. Hata yeye Sayyidina Abubakar jina lake ni Abdullahi Abubakar, lakini jina lake ni Abdullahi ibn Abi Quhafa. Na yeye amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 2, au ukitaka kwa tarehe ni mwaka 573 miladi, ndio mwaka aliozaliwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Na Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa katika manaqibi yake hakuwahi kufanya yale yote waliokuwa wakifanya watu wa jahilia wakati ule. Hakuwahi kunywa pombe, hakuwahi kucheza kamari, hakuwahi kula riba, hakuwahi kufanya yale mambo, hakuwahi kusujudia sanamu. Kwa haya yote alikuwa katika maumbile yake. Alikuwa ni mtu ambaye anajulikana kwa ufasaha, ni mtu anayejulikana kwa hikma, ni mtu anayejulikana kutakiwa ushauri, wakimtaka Makuraishi ushauri sana. Hakuwahi wala kusema mashairi, kwa sababu mashairi pia yako namna mbili. Kuna mashairi ambayo katika sheria ya Uislamu yanakubalika, ambayo yanampelekea mtu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kumraghibisha kwenye kheri, au kumsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna mashairi ambayo wanatoa wale washairi waliokuwa waovu katika kusifu mvinyo, katika kusifu maasi na mambo mengine. Kwa hiyo huyo Saidina Abubakar Siddiq na alaka yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake Saidina Abubakar inakutana kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Murra bin Ka'b.
Sallallahu.
Fahamu bwana, Saidina Abubakar nasaba yake inafika kwa Murra bin Ka'b bin Luway bin Ghalib bin Fihr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake inafika kwa huyu bwana Murra bin Ka'b. Kwa hiyo yeye pia ni katika Makuraishi, yeye pia ni katika hawa hawa waliokuwa katika kabila la Kiquraishi.
Tayeb.
Naam.
Hapa tunaanza kumuona ni nani, tunaiona nasaba yake, lakini juu ya nasaba yake anakutana sehemu fulani na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tayeb. Sasa ndo tunasema kipindi chetu hichi Imani na Ramadhani tunakwenda kwa mtindo sio ule uliozoeleka, umetoka hapa umekwenda hapa umekwenda, tunakwenda hapa, tunaacha daraja mbili, hatua mbili, tunakwenda ya tatu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kama hapa tunauliza kaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayawacha yote yale maisha yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Tunakuja sasa, Mtume ameshaondoka, ameaga dunia. Ilikuwaje ghafla tu wakakubali awe yeye kiongozi kupata ule ukhalifa kwa sababu ana wenzake lakini ghafla anakuja yeye.
Naam. Naam.
Tupate hii maelezo tuweze kuelewa.
Kwanza tufahamu siku aliyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku nzito kwa Waislamu jumla, lakini kwa masahaba hasa, kwa sababu wao ndio walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya masahaba ilikuwa hali nzito.
Tayeb.
Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, Saidina Abubakar hayupo pale, alikuwa yuko nje ya Madina, alikuwa akishughulikia makazi mengine. Akaletewa habari kwamba kuna habari nzito fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatunaye. Alipofika pale msikitini, manake msikiti na nyumba za Mtume ndio ziko pale pale. Alipofika akakuta Saidina Umar kashawaka moto, ameshika upanga, anasema yoyote anayesema kuwa Mtume amekufa akata kichwa. Kumtizama Saidina Uthman, kila mmoja akapata mshtuko kwa namna yake. Saidina Ali alipata mshtuko, hata kuinuka hawezi. Kila mmoja alikuwa katika hali ya namna yake. Sasa hapo sahaba pekee mkubwa aliyethibiti ni Saidina Abubakar. Saidina Abubakar akaingia ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahakikisha mambo yote, akabusu kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, tibta hayyan wa maita, umekuwa mzuri ulipokuwa hai na sasa wakati umeondoka. Akatoka nje ndo akasema maneno yalikuwa maarufu, akasema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yule aliyokuwa anamwabudu Muhammad basi Muhammad kishakufa. Wa man ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayyun la yamut. Kisha akasoma aya ya Qur'ani, wama Muhammadu illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi fala yadhurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Aliposoma aya hii Saidina Umar ndo upanga ukamwanguka, akasema aya hii ndo kwanza mara yangu ya kwanza leo, kama naisikia leo wakati Qur'ani kaihifadhi, lakini anasema aya hii na ndo kwanza naona kama leo ndo imeteremka. Kwa hiyo Saidina Abubakar ndo sahaba aliyethibiti kwa subra ya hali ya juu. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa Saidina Abubakar yuko ndani na Saidina Ali na wanamwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki Jumatatu, lakini kaja kazikwa Jumatano, hakuzikwa siku ile ile.
Ndio,
Kwa hiyo kuna maandalizi na ni hali nzito, watu walikuwa tayari washatahayari. Wengine walikuwa wanasema la, hii ni hali iliyomkuta Nabii Allah Musa, ameenda kwa Mola wake atarudi. Wengine wakasema la, imekuwa kila mmoja na tafsiri yake. Lakini Saidina Abubakar baada ya kuwathibitisha kuwa hili swala ndio lishatokea, kwa hiyo hapo wale maansari, kwa sababu wako Madina na waansari ndio wenyeji, wakajikusanya katika Saqifa Bani Saida, wakajikusanya pale, wakakaa wakashauriana kwa jamani, hii hali iliyotukuta na kwa mafunzo ya Mtume lazima tuwe na kiongozi sisi, na kiongozi atoke huku kwetu.
ndio, ndio.
Kwa hiyo wao wakamteua kiongozi Saad ibn Ubada. Sasa wakati anatokea hayo, ndo akapelekewa salamu Saidina Umar na masahaba wengine wako msikitini, kwa bwana we, huku maansari wamejikusanya na wameamua kumteua kiongozi fulani. Saidina Umar mara moja pale pale akaamrisha kuwa Saidina Abubakar huko ndani aitwe. Akatoka Saidina Abubakar akamwambia, jamani, vipi hamuoni
Yaani hapa katika yale matayarisho akaenda Saidina Abubakar na Saidina Ali.
Saidina Ali?
Saidina Umar yuko nje, wako wamebakia nje.
La, hao wengine wote wamebakia huku. Na
Hawa ndo kama wamekuwa wawakilishi wao kule ndani.
Huko ndani, mambo ya ndani, mambo ya kinyumbani, kwa sababu ukiangalia Saidina Ali ni mtoto wa nyumbani, lakini pia ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, tayib, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio
Saidina Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa nyumbani kwa mwanawe ambaye Sayyidatina Aisha.
Bibi Aisha
Kwa hiyo hawa wamekuwa kama wako karibu zaidi. Ukiangalia Saidina Umar kweli ni mkwe, manake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa mtoto wake, lakini bado ukiangalia zile qarain inaonyesha kuwa hawa ewa, kwa sababu angeingia Saidina Umar ingebidi na Saidina Aisha ajifiche fiche, Sayyidatina Fatima naye ajifiche fiche, lakini sasa Saidina Ali yupo, mkewe yupo, Saidina Abubakar, Sayyidatina Aisha ni mwanawe.
wa Hafsa, ukuruba uko zaidi. Sahihi, sahihi, ndio. Naam, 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 ndio, ndio hikma yake.
Mshafahamu bana? Kwa kila jambo lina hikma yake.
Tayib, tayib.
Sasa Saidina Abubakar akatoka na akahamaki, kuwa nyie mnaniona mimi nimeshughulika na kumwandaa Mtume, mnaniita kuna nini?
Kuna nini?
Akaambia, bwana, hili tunalokuitia ni kubwa zaidi. Watu wameshajikusanya huko na wameamua hivi hivi hivi. Ikabidi atoke Saidina Abubakar na kundi la masahaba katika Muhajirina na Maansari. Kufika pale akawakuta, vipi jamani? Sisi tumeona sisi ndio tulokupokeeni, kwa hiyo tumeona sisi tuchague kiongozi.
Kutokana na sisi Maansari
Ewa, Saidina Abubakar akamwambia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake yote amesema siku zote kiongozi atoke katika Muhajirina, katika Makuraishi, kwa sababu Makuraishi hawatokubali kusimamiwa na mtu mwingine yote. Kwa hiyo baadaye italeta matatizo. Kwa hiyo akatoa rai nyingine, basi tutoe kiongozi mmoja huku na huku, Muhajirina pawepo na kiongozi na huku Ansari pawepo na kiongozi. Saidina Umar akasema hapana, haiwezekani kuwepo viongozi wawili wakaongoza Waislamu, haiwezekani jambo hili, haiwezekani.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo Saidina Abubakar pale pale akasema sasa basi mimi natoa rai. Ushafahamu? Alikuwepo Saidina Umar na sahaba mwingine, akasema hawa katika hawa wawili hawa mchagueni mtakaye, mimi nimeridhia. Saidina Umar akaruka pale pale akasema haiwezekani hata siku moja uko wewe alafu akaongoza mtu mwingine. Wewe ndo uliosuhubiana na Mtume katika hijra, wewe ndo thani ithnaini fil ghari, wewe ndo Mtume kaamrisha uswalishe, wewe ndo kila kitu.
Naam.
Iweje leo awe mtu mwingine? Haiwezekani. Akanyanyua mkono wa Saidina Abubakar akasema mimi nishambai, na watu wa pale wakambai. Kwa hiyo ile ikawa ni bai'a khas, ni bai'a khas watu wa pale. Lakini baada ya hapo aliporudi Saidina Abubakar yakamalizika ile kumalizika, lakini kabla ya kuzikwa Mtume Saidina Abubakar akazungumza. Alipozungumza na kabla hajazungumza Saidina Umar akazungumza tena lile swali, kwa jamani, tumeamua kumbai Abubakar ndo awe ndo kiongozi wetu.
Abubakar.
Kwa hiyo watu wote wa pale wakambai, aliyokuwa bado ni Saidina Ali tu kwa sababu yuko ndani. Kwa hiyo akamalizika, akatoa hutuba yake Saidina Abubakar. Baadaye watu wakaendelea, wakamaliza kuzika. Baada ya muda kupita masiku mawili matatu, kwa sababu na Saidina Ali ndio mtu wa nyumbani, kwa hiyo bado kashughulika, akaja na yeye akambai Saidina Abubakar. Ikawa tayari watu wote sasa wako chini ya khalifa mmoja ambaye ni Saidina Abubakar. Kwa hiyo kuchaguliwa kwake haikuwa ghafla kama ni ghafla, lakini dalili zipo. Lakini mtume kama mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi hata siku moja kusema kwa baada yangu awe fulani, lakini zile alamati alizoziweka Waislamu wamefahamu hivyo. Katika alama kubwa ndo ambayo alitolea hoja masahaba ni kuwa kuswalisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuumwa hakumuita mtu mwingine yote kuswalisha zaidi ya Saidina Abubakar.
Abubakar, naam.
Alipotaka Waislamu wapelekwe hija mwaka wa 9, ni yeye Saidina Abubakar ndo alienda nao, hakuenda nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni karina zinazoonyesha kuwa huyu. Na alafu kiangalia kiumri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka kiumri, katika masahaba mkubwa wao ni Saidina Abubakar, hao wengine wote wadogo. Maana yake Saidina Umar ni mdogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 13. Saidina Uthman ni mdogo kwa Mtume kwa miaka 5. Saidina Ali ni mdogo kwa Mtume kwa miaka 30.
Ndo kabisa.
Sasa hawa wote ni wadogo. Saidina Abubakar, kwa sababu kwanza ukiangalia Saidina Abubakar ni rafiki yake Mtume kabla ya utume, na kaendelea naye na kasimama naye katika kila jambo ambalo alikuwa nalo.
Na
Naam.
Unajua hapa umetaja ile neno ya alama.
Naam.
Siku hizi kuna lugha wanaita kiashiria, kizungu wanaita indicator.
Indicator.
Yaani zilikuwa za kila namna.
Naam.
Kaswalisha wakati Mtume anaumwa, amehajiri naye, na ni ashiria thabiti Kwa sababu Mtume alikuwa achague mtu mbabe, ndo ahajiri naye, kitu chotokea angalau atapambana, lakini kamchague.
Naam. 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 Atapambana. Naam.
Kwa hivyo hapa peke yake tunaweza kuvizungumza viashiria ambavyo vinamfanya moja kwa moja kwamba yeye na jambo zuri vile vile huku kubai, ambao kuna wengine huja wakaleta lugha zao zisizofahamika, kwa sababu pale kwanza iliingia ikhtilafu kidogo kwa kiasi fulani, lakini walikuja wote wakakubaliana ni huyu.
Naam. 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 Ndio.
Tayib.
Naam.
Sasa yeye ndo kisha kuwa sasa khalifa, naye ni kiongozi, na ukiwachukua wenzake wote, ikiwa tunamchukua sasa na Hasan, yeye ndo alipata umri mdogo ya kuongozi wa muda mfupi, na majiant uliopata hasa ni Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Uthman.
Naam. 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 Uongozi na muda mfupi. Naam. Na Sayyidina Uthman. Naam.
Ila Sayyidina Uthman yeye kaongeza miaka miwili zaidi.
Naam.
Sasa unajua kuna changamoto akaanza kupambana nazo, ni lazima kiongozi akiingia lazima apate changamoto hizi na zile.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuzitafute hizi changamoto, hizi challenges alioanza kupambana nazo. Tayib.
Kwanza tuangalie hali ilivyokuwa baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka katika uhai huu wa kidunia, Waislamu waligawika makundi. Na waligawika makundi kwa sababu kila mmoja alikuwa na tafsiri yake. Wale waliokuwa Madina Waislamu waliendelea kusimama na msimamo wa Uislamu, lakini hawa ambao Uislamu sasa ushatawanyika, hawa waliokuwa mbali wakagawika makundi mawili. Kuna kundi ambao wao wakasema sisi tuko tayari, tutafata Uislamu, tutaswali, tutafunga, tutafanya kila kitu, zaka tu hatutoi, kwa sababu Qur'ani imesema kuwa zaka tunapotoa tunapata dua ya Mtume. Sasa hivi zile dua hazipo tena, wakatoa hoja hiyo. Na kundi la pili wao wakasema bwana we, sisi ndo kabisa, sisi hatutaki tena Uislamu. Uislamu ulikuwa unatuzuilia mambo yetu mengi, kwa hiyo sisi Uislamu basi. Sasa haya makundi mawili yote Saidina Abubakar alipambana nayo na alionyesha msimamo ambao hata masahaba wengine walishangaa sana. Maana yake masahaba walimrai Saidina Abubakar, maana Saidina Abubakar alisema hawa wote hukumu yao ni moja, wote wameritadi. Huyu ambaye anapinga zaka, siwezi kutofautisha baina ya zaka na sala. Maadamu Mwenyezi Mungu kafaradhisha zaka, basi zaka na sala ni sawa sawa.
Iko sambamba.
Ukipinga hii basi umeritadi. Sasa masahaba wakamrai Amir al-Mu'minina kidogo hivi, maana yake yeye alikuwa haitwa Amir, yeye alikuwa anaitwa Khalifa.
Khalifa
Yeye alikuwa akiitwa Khalifa tu Rasulillah. Jina la Amir al-Mu'minin limekuja baadaye, wakati wake anajulikana ni Khalifa.
baadaye.
Sasa Saidina Abubakar akamwambia haiwezekani. Kwa hiyo changamoto kubwa aliyoipata yeye ni kupambana na walioritadi, waliyadhu billah. Kwa hiyo akaandaa majeshi mapote takriban 12, akawapa mabendera masahaba 12 kina Sayyidina Khalid bin Walid, Al-Ala bin Hadrami na wengineo, akawapeleka sehemu zote ambazo pametokea watu kuritadi. Lakini kabla ya hapo aliingia mwenyewe katika jeshi kwenda kupambana na wale wanaokataa zaka.
Zaka wale basi.
Kwa hiyo akaenda akapigana nao, wakakubali, wakarudi na wakawa wanaleta zaka zao. Sasa baada ya hapo ndo akaandaa sasa vikundi kuwapeleka, kwa sababu palikuwa watu wamejitawanya. Kulikuwa na Musailamatul Kadhab ambaye alikuwa akidai utume, kulikuwa na mwanamke anaitwa Sajjah, yeye alikuwa akidai utume, kulikuwa kuna Tulaihatul Asadi anadai utume. Hawa wote walikuwa sehemu mbali na Madina. Kwa hiyo Saidina Abubakar akaandaa makundi, kila kundi au kila jeshi ambalo akawapa kiongozi wao waende. Wakaenda, na mtu ambaye kafanya kazi kubwa sana ni Saidina Khalid bin Walid.
Khalid bin Walid.
Manake Saidina Khalid bin Walid anasomwa katika tarehe kwa mambo mawili mpaka matatu. Nchi yoyote au jeshi lolote likitaka kujifundisha mbinu za kijeshi, basi katika kule kusoma kwao manhaji yao lazima wamsome Saidina Khalid. Alikuwa ni mtu ambaye anajua Maanake amiri jeshi ambaye anajua namna gani kuiendesha kali sana.
Akili yake kufanya kazi. Tutapokuja Uhud tutamsoma.
Alikuwa ni mtu tofauti kabisa.
Naam. Tayib. Tayib.
Lakini vile vile katika masala ya kidemocratic alikuwa ni mtu ambaye kuna kitabu maalum kinaonyesha democratic gani iliyokuwepo baina ya Saidina Khalid na Saidina Umar. Hapa kuna maana yake watu wana maneno mengi wanamsema Saidina Umar, wengine wanasema hivi.
Sasa
Sasa hapa pia anatakiwa watu waisome wafahamu,
tutaisoma hii na tutaisoma katika vipindi vyetu.
tuje tuone namna gani yale maamuzi ya Saidina Khalid na Saidina Umar vile alivyokuwa.
Sayyidina Umar, naam.
Sasa Saidina Khalid akafanya kazi kubwa, kaanza yeye alipopelekwa, kamaliza, kashinda, analetewa barua, haya sasa sogea sehemu fulani, msaidie huyu, kasogea kasogea kasogea, kote anakwenda
Maana hajapata kushindwa.
na wala hapumziki. Maanake yeye ukisoma zile sehemu zote alizozunguka ndani ya masiku machache kafanya kazi kubwa sana. Mwisho ndo kumalizia huko kwa Musailamatul Kadhabu kwa Yamama. Huko sasa ndo vikawa vita vikubwa, na mwisho kuwa Al-Wahshi, ambaye huyu Wahshi ndiye aliyemua Saidina Hamza.
Sayyidina Hamza na ami yake Mtume
Ndo yeye mwenyewe sasa akafanya jitihada katika vita vile, akamua Musailamatul Kadhab Wahshi.
Wahshi.
Ndo hapo kidogo roho yake ikatulia kuwa kwa lile lilofanya basi hili nimelipiza.
Na hapa nimefanya kubwa vile vile. Tayeb.
Lakini hao wengine Sajjah na huyu Tulaihatul Asadi walitubu wakarudi kwenye Uislamu, wakaendelea na Uislamu uzuri na mpaka tena mwisho.
Uislamu. Tayeb.
Lakini huyu Musailamatul Kadhab akauliwa na wengine. Kwa hiyo changamoto kubwa aliyoipata Saidina Abubakar ni hiyo, japo kuna zingine, lakini kubwa ni hii.
Maanake anaingia tu watu wataki kutoa zaka, anaingia tu watu wanartadi, si jambo rahisi.
Sasa wanaritaji, maanake hili ni jambo zito.
Naam,
Liwe mfano aingie rais pahala alafu watu wajitoe, bwana sisi we hatukutambui bwana, tulikuwa tunamtambua kishaondoka, kwa hiyo sisi si raia wako tena.
ndio.
Kwa hiyo tayari anakosa watu ambayo sasa hatuangalii kwa upande wa raia, tunaangalia kwa upande wa kheri, tunaangalia upande wa dini.
Utulivu haupatikane au tupatikane utulivu.
Kwa hiyo changamoto zake tutazitaja kwa jumla tu.
Tayeb.
Moja ni hii hurubu rida, ndio ilikuwa kazi nzito ambayo alikuwa nayo Saidina Abubakar.
Tayeb.
Ya pili, kukusanya Qur'ani, kwa sababu katika tukio la Yamama walikufa mahufadhi katika masahaba wengi wanafika 70. Kwa hiyo na Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa imekusanywa pamoja. Saidina Umar ndo akamrai Saidina Abubakar kwa bwana we, bora ikusanywe hii iandikwe pahali pamoja.
Pamoja. Tayeb.
Mwanzo Saidina Abubakar akasema siwezi kufanya jambo hakulifanya Mtume. Kaenda kaenda, baada ya kumrai sana akaona kweli. Kwa hiyo akamwita Zaid bin Thabit ambaye alikuwa ni mmoja katika waandishi wa wahi, akamwita akaamrisha akae na wenzake waiandike Qur'ani yote iwe pamoja. Ushafahamu bana?
Tayeb.
Na yeye ndo aliyoita Qur'ani mushaf. Hili jina mushaf limetoka kwake yeye, kwa Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hii ilikuwa ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu baada ya hurubu ridda na kukusanya Qur'ani, hapo sasa ndo akaanza kufungua miji. Lakini katika kule kufungua kwake miji ndo akaja akafariki, kwa sababu ya ukhalifa wake ni miaka miwili tu, kwa hiyo ni muda mchache sana, lakini kafanya kazi kubwa.
Ndio. Maanake kaanza kwa vishindo, kwa hivyo hajapata utulivu mkubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Hapa kidogo tutaburudisha ko, kisha tutaendelea na tunakwenda vizuri, na kama tunavyosema kwamba imani na Ramadhani tuna staili yetu pekee, na anotaka kuifata staili hii basi tunamkaribisha, haina hati miliki.
Naam. Naam.
Sahihi. Tumemzungumza kwa ufupi sana Abubakar, tumemzungumza kwa nini yeye akawachukua ni khalifa mwanzo, alafu tumeona hapa tumemalizia changamoto alizokumbana nazo, na hakuna kitu kigumu kama mtu anaingia katika utendaji wake wa jambo lolote pale, anaingia tu anakuta mwalimu mkuu, anaingia tu skuli, mwalimu kampiga mikwaju, mtoto kafa. Changamoto kubwa hiyo, vipi atakabiliana nayo?
Naam.
Sasa hapa tumekuta kwamba anaingia tu katika ukhalifa wake, hawa wanartadi, hawa hawataki kutoa zaka, hana utulivu kabisa.
Zaka, naam.
Lakini tumeona vile vile alikuja kuanzisha kuikusanya Qur'an.
Na wametupa kitu ambacho hapa kwamba msahafu, sizungumza tu msahafu tu, ndio msahafu nini msahafu, asiwe juzuu 30 ndio, lakini hapa umetupa kwamba yeye ndo anakuja kwamba huu ukamilifu wake Qur'ani anaupa jina la msahafu.
Naam. Naam.
Sasa hili swala la tano ambalo linakuja sasa hivi ni refu, lakini tutalikatakata, tulikatekate ili tuweze kufahamu.
Naam.
Amekuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimkubali moja kwa moja, na tumeona alivyoelezewa kisa cha Isra na Miraji, ye hakukuwa na shaka nacho.
Naam.
Alitoa mchango mkubwa wa mali zake tunavyofahamu kwa wale waliokuwa na hajir.
Naam.
Yani unajua kuhama na kuhama kama huku tunaona katika television, tunaona watu katika nchi zenye vita, mtu mwingine amechukua godoro, hilo godoro utakwenda nalo, mwingine akachukua baskeli, mwingine akachukua kuku.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kule kuhama inakuwa mtu kishavunjika moyo, hajui nini anafanya.
Naam.
Kwa hivyo yeye alikuwa ni msimamizi. Sasa hivi ndo tuna hii sijui UNHCR sijui nini, yeye alikuwa ndio msimamizi, tunaweza kusema ndo alikuwa muassis.
Naam. Naam.
Vile vile yeye ndio alosalisha, tumeshasema hapa, mara tu pale Bwana Mtume alipoanza kuumwa, yeye ndo akachukua kibla cha kusalisha, sio?
Naam. Naam.
Alafu mchango wake katika vita vya Tabuk ambavyo tutakuja kuvizungumza, lakini hapa tupapase upapase.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hebu vifungu hivi tujaribu kuvifasiri, vifungu hivi vichache. Tayeb.
Kwa hakika ni vifungu vichache, lakini sherehe yake ndefu, lakini tutafupisha kutokana na wakati.
Tayeb.
Kuwa Saidina Abubakar amekuwa karibu na amejitolea kwa kila kitu chake, na ni sahaba katika masahaba pekee ambaye jamaa zake wote wamesilimu, yake baba yake, mama yake, watoto wake, mpaka inasemekana wajomba zake na watu wake wote wamesilimu. Hiyo Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Allah.
Tukirudi katika mambo aliyoyafanya, ikiwa ni hijra, ikiwa kabla ya hijra, itoshe tu pale ambapo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa juu ya Jabal Safa, akawa anatizama mji wa Makka. Akaja Saidina Abubakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Saidina Abubakar, huu mji unaoona nitakuja kuuhama. Basi pale pale alienda akanunua ngamia wawili, akawa anawaandaa kwa ajili ya safari. Siku ikitokea safari tu basi tayari. Hii inaonyesha namna gani alikuwa yuko tayari kujitolea. Ukija katika masala ya masahaba waliokuwa wanapata adhabu, wanaudhiwa na makafiri waliposilimu, mfano mkubwa kabisa ni Saidina Bilal. Saidina Bilal kapata maudhi makubwa, kateswa, alikuja kumwokoa na kaja kamnunua kwa thamani ya mara mbili.
Bilal, طيب.
Ni Saidina Abubakar kamnunua akamwacha huru, na wengi mfano wa Saidina Bilal kawanunua. Hata ikawa Saidina Umar anasema Abubakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana, Abubakar ni bwana wetu na kamwacha huru bwana wetu ambaye ni Saidina Bilal. Ukija kwa upande wa hijra ambayo ikawasaidia masahaba wengi katika masala hayo. Ukija katika vita, katika mfano vita vya Tabuk, kila sahaba aliyokuwa na uwezo alitoa uwezo wake. Saidina Abubakar alitoa kila kitu chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, Abubakar umebakisha nini? Akamwambia nimebakisha Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Allahu Akbar.
Saidina Umar akasema kile alichokitoa mfano wa kile kipo nyumbani, kaweka akiba. Saidina Uthmani ndo alitoa mali nyingi yeye na Saidina Abdurrahman bin Auf, lakini hawa ni wafanyaji biashara hasa wakubwa, japo na Saidina Abubakar alikuwa mfanya biashara, lakini kuwa akatoa mali yake yote. Isitoshe katika ukhalifa wake namna gani alikuwa akiwashughulikia watu. Safari moja ghafla anamkuta usiku anatoka Saidina Abubakar, Saidina Umar anakumbana, anamuuliza vipi bwana, kuna usalama? Anaambia twende pamoja nami. Anaambia wapi? Anaambia kuna ngamia mmoja wa sadaka akapotea. Akamwambia ya khalifatu Rasulillahi, utakuja kuwapa taabu wale watakaokuja baada yako. Hayo unayofanya wewe, maana hawa wanaokuja baada yako haya unawapa changamoto nzito. Wewe huyo ngamia kapotea, si utume watu? Katoka mwenyewe.
Alikuwa akitoka usiku, anatoka na kwa lugha yetu tunasema mablangeti na vyakula, anapita katika kila nyumba wakati wa baridi, anawapa mwenyewe. Na Abubakar hamtumi mtu, hafanyi hivi, mwenyewe. Sasa haya yote na mengine mengi, michango yake maanake ni mikubwa sana. Itoshe tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hakuna mtu nilomlingania akawa hana shaka kabisa na Uislamu ila Abubakar. Abubakar alipomwambia tu habari ya kaslimu pale pale, hakuwa na kurudi rudi, hakuwa hivi, hakuwa hivi, na ndio maana akaja akaitwa Siddiq. Kila kitu cha Mtume anasadikisha. Na kazi yake ilikuwa nini wakati wa Mtume? Kazi yake ilikuwa ni kuwafundisha adabu kila anataka kuonana na Mtume. Akija mtu anataka kuonana na Mtume, bwana mimi nataka kuonana na Muhammad, namweka kitako kwanza. Kwanza hufai kumuita Muhammad, ima umuite Rasulullah au muite Nabiullah, usinyanyue sauti yako.
Zaidi yake.
Hata zilipokuja aya kuwa watu wasikae sana na Mtume, kuna wakati mwingine Mtume naye anataka kupumzika na mambo ya
Mwanadamu. Ni mwanadamu.
Ikawa Mtume sawa sawa kila akiswali swala akitoa salamu anamuuliza Abubakar yuko wapi? Hayupo. Aondoka. Ikapita ikapita. Alivyokuja akakutana naye akamwambia, vipi? Mbona hatuonani? Akamwambia Rasulullah, ulizungumza hivi. Akamwambia nikisema hivyo sikusudii wewe bwana. Wewe mimi nafurahi ukija.
Ndio.
Na ilipokuja aya kuwa msinyanyue sauti zenu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi. Na mwisho akizungumza na Mtume mpaka Mtume anamwambia ya Abubakar, sikusikii mie, toa sauti. Sasa hii ni kuonyesha yote namna gani maisha yake alivyojifunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hakunimiminia mimi Jibril kitu katika kifua changu ila na mimi nimempa Abubakar. Kwa hiyo hii ni kuonyesha sasa hapo pia inakuja suala, tukiangalia kwa upande wa hadithi, Sayyidina Abubakar hadithi alizopokea yeye ukimfananisha na Sayyidina Abi Huraira ni hadithi nyingi sana. Sayyidina Abi Huraira kapokea, yeye ndio alipokea hadithi nyingi kuliko wote. Kwa nini iwe Sayyidina Abubakar ana hadithi kidogo?
Kidogo.
Ni kufahamu kuwa yeye alikuwa na situation gani wakati ule na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar alikuwa hana wakati akahadithia watu zile hadithi. Yeye alikuwa ameshughulika na uongozi, ameshughulika na mambo ya Waislamu, kwa hiyo hakuwa na nafasi kufanya haya yote. Haina maana kuwa alikuwa hazijui zile hadithi, la. Tunasema siku zote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ilmu, kwa utukufu, kwa chochote, anafuatia na Sayyidina Abubakar. Lakini haina maana kuwa ikawa Sayyidina Ali au mtu mwingine, ikawa kila mmoja ana hususia, lakini Sayyidina Abubakar yuko juu yao kwa kila namna ambavyo imeelezwa. Naam.
Unajua hapa umefafanua vizuri zaidi, kwa sababu unajiuliza iwe Saidina Abu Huraira ana hadithi ya 5000 au 5374, ndio, lakini na muda aliokaa na Mtume ni mchache, miaka 4 tu ile.
Naam. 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 Naam.
Lakini Saidina Abubakar ndio kutoka huku Maka mpaka Madina mpaka anamaliza maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka mwisho. Naam. Naam.
Sasa inakuwaje yewe hadithi zake ni chache?
Naam.
Na hapa umeweka vizuri sana sisi kuweza kufahamu, na tutakuja kufahamu Saidina Omar na mwanawe vile vile, tutakuja tutapata fahamu nzuri sana.
Naam. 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 Naam.
Ndio tukasema imani na Ramadhani sisi tuna wacha mapengo mengi, lakini hapa tunapokuja tunakufanya kigande hichi kitu.
Naam. Alhamdulillah.
Sasa tumezungumza vile vile ambapo vita vya Tabuk tutakuja kuvieleza, na umesema moja tu kwamba alisabilia mali yake yote.
Naam. Naam.
Sasa ni umegusa kwamba hajakuwa tena mfanyabiashara kwa sababu walikuwa watu ni wafanyabiashara
Naam.
manake yeye alifika tena kwa mfano wa Abu Huraira, halimi hafanyi biashara, yeye yuko na Mtume tu sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam. Naam.
Hebu tena hapa tuongezee hapa, tuongezee.
Yeye Sayyidina Abubakar mwanzo alikuwa akifanya biashara ya vitambaa, ilikuwa biashara yake kubwa, lakini tukija kuangalia mwisho huku ilimbidi ni hasa baada ya kushika ukhalifa ndo bana akakaa na masahaba wale wakubwa akawashauri kwa jamani, kwa mimi ilikuwa wakati ule na biashara zangu nafanya hivi, lakini kwa sasa hali hainiruhusu, mnasemaje?
Tayib. Aha. Tayib.
Wale masahaba akashauriana kuwa bwana, wewe unastahiki upate kitu kutoka Baitul Mali, Kitu gani nastahiki? Ndo akaambiwa unastahiki kupata kitu fulani kwa mwezi, upate na nguo, upate na hichi, upate na hichi, upate na hichi. Kwa hiyo akawa sasa na yeye anapata. Ushafahamu bwana. Lakini baadaye aliwacha mambo ya biashara, alipunguza kwa sababu majukumu aliyokuwa nayo.
Tayeb.
Na hilo ukija kuangalia kwa Saidina Umar alipokuwa akiwaweka watu magavana wake, akiwaweka, moja ya sharti ilikuwa hiyo, kwa unapoingia katika kazi kwanza usajili mali zako zote, unamiliki nini wewe, kadha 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 kadha, mshahara wako kiasi fulani, tunakuweka muda wa mwaka, ukitoka tunahesabiwa tena, kisha inapigwa tathmini, wewe mshahara wako shilingi 100, lakini wewe umetoka kazini tayari una milki ya milioni. Na
Ndo kama yale alompeleka Abu Huraira.
sasa itakuwaje hapa? Kwa hiyo Saidina Umar, unajua Saidina Umar alikuwa ni mtu ambaye upangiliaji wake wa management ni alikuwa ni mtu ni unaweza kumuona ni mtu ajabu kabisa.
Na.
Tutakapokuja kumzungumza tutazungumza kwa urefu, lakini kwa ufupi tukuona namna gani alikuwa akitizama mambo kwa maoni ambayo hayakuwa wanafahamu watu wa pale.
Ndio.
Ni mambo kama mapya mapya, lakini ndio mambo ambayo sasa hivi yanawasaidia watu.
Ndio yanatekelezwa. Tayeb, tayeb, tayeb.
Naam.
Sasa kuna kitu kimoja, kitu hichi ambacho kitakuwa ni muhimu kukizungumza, ya labda tuaite mambo ya mwanzo aliokuja kunasibishwa na yeye na akayatekeleza.
Naam. Naam.
Hii ndo tutamalizia kipindi chetu cha leo, na tutawataka watizamaji wetu
Naam. Naam.
katika comments, kwa sababu tumeanza na makhulafa rashidun, tunaomba katika comment, sio like tu, tupate comments, watuambie tunapokwenda wanakwenda pamoja na sisi.
Naam. Naam.
Maanake huu sio ule mtiririko watoto wake akaozesha, tunachukua hapa na hapa na hapa, ambapo hii peke yake ni summary ya maisha yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapenda sana, maanake utakuta comment moja na ile comment yenyewe mashallah, wanaombea watu dua. Tunataka comment ambayo unaelezea juu hichi kipindi kinachofuata.
Naam.
Hebu tukamate hapa sasa.
Naam.
Tayeb.
Hilo ni swali lako, tunasema awaliyat, mambo ya mwanzo alionasibishwa nayo, maana yake alifanya yeye ndo wa mwanzo kufanya. Tutataja baadhi takriban kama 10 kutokana na wakati.
Tayeb.
Jambo la kwanza, kuwa yeye ndo mwanamme wa kwanza kusilimu. Mwanamme wa kwanza kusilimu ni yeye Saidina Abubakar Siddiq. Jambo la pili, wa kwanza kudhihirisha Uislamu wake, yeye ndo alikuwa wa kwanza amedhihirisha Uislamu wake. Ya tatu, yeye ndo wa mwanzo kuwa khatibu pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa alipomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fasda' bima tu'mar, tangaza unachoamrishwa, wa'rid 'anil mushrikin, achana nao.
Ana mushrikin.
Basi Saidina Abubakar ndo alienda kwenye Al-Kaaba akakhutubu. Lakini vile vile yeye ndo wa mwanzo ambaye aliopewa nafasi ya kuswalisha ndani ya uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake swala zote alikuwa akiswalisha Mtume mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumwa alisema, muamrisheni Abubakar aswalishe watu. Jambo la tano, yeye ndo sahaba wa kwanza ambaye alipeleka watu hija, aliwaongoza watu kwenye hija mwaka wa 9. Vile vile katika jambo la kwanza, kuwa yeye ndo wa mwanzo kukusanya Qur'ani, kama tulivyoeleza, kuwa yeye ndo alikusanya Qur'ani. Yeye vile vile ni wa mwanzo ambaye aliyekuwa amekata mtu mguu katika hukumu ya wizi, yeye Saidina Abubakar Siddiq. Lakini vile vile yeye ndo wa mwanzo kuitwa khalifa. Ili neno khalifa yeye ndo wa kwanza kuitwa. Lakini vile vile wa kwanza kuitwa shekhe ni yeye. Tunafahamu bana. Japo jina hili aliyemuita ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, rasul munafiqina, lakini ilikuwa amekaa, akaja Saidina Umar na nini, baadaye akaja Saidina Abubakar akasema marhaban bi sheikh. Tunafahamu bana. Kwa hiyo wa kwanza kuitwa jina la sheikh.
Na ni wa mwanzo aliyeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ushafahamu bwana. Na ya mwisho kumalizia, sijui zimekuwa ngapi, sijahesabu, lakini ndiye khalifa pekee ambaye kashika ukhalifa na baba yake yuhai, na amekufa hali ya kwa baba yake yuhai.
Aha, twende. 11.
Baba yake amekufa akiwa na miaka 97 na Sayyidina Abubakar yeye mwenyewe amekufa akiwa na miaka 63. Naam, kwa hiyo hayo ni baadhi, japo yako na mengine na mengine, lakini la kumalizia ndo sahaba pekee uliothibiti usuhba wake ndani ya Qur'an. Na ndio maana yoyote anayepinga kuwa Sayyidina Abubakar ni sahaba wa Mtume basi amekufuru, kwa sababu Qur'an imethibitisha thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, pale ambapo Mtume alimwambia sahibi yake ambaye nani? Ni Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo ndio sahaba pekee ambaye imethibiti usuhba wake ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ukija ukakataa basi tayari umekufuru. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo ya mwanzo ambayo yananasibishwa nayo yeye Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Unajua tumeyataja, lakini mengine yanataka kupewa sherehe kidogo.
Naam.
Hii kwa yeye ndio sahaba wa kwanza kuongoza hija. Hebu tupe sherehe yake.
Hii mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Sayyidina Abubakar atoke na wale wote wenye azma ya kwenda kufanya hija. Kwa hiyo akatoka nao yeye. Kisha mwaka uliofuatia tena ndo akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hajjatul wadaa tena. Ndo akamwambia la'alli la alqakum ba'da ami hadha, kuwa huenda tusikutane tena. Na aliporudi Mtume baada ya muda mchache akaanza kuumwa tena na mpaka kuja kufariki. Kwa
Hii kwa yeye khatibu wa mwanzo hapa.
khatibu wa kwanza ni pale ambapo mwaka wa 3 toka Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, alipopewa ruhusa sasa, maanake da'wa ilianza siri, baadaye akapewa ruhusa sasa afanye ajihirishe, afanye wazi wazi.
Ndio.
Kwa hiyo Sayyidina Abubakar alienda kwenye Al-Kaaba akahutubia Uislamu pale kwenye Al-Kaaba. Kwa hiyo alikuwa yeye ndo khatibu wa mwanzo alihutubia Sayyidina Abubakar Siddiq.
Sisi wengi
Naam.
tunaona kwamba na tunavyosoma bila kupata maelezo kwamba hii kukusanya Qur'ani sisi tunamwona ni Sayyidina Uthman.
Naam.
Sasa hebu tuweke sawa hapa. Hapa tunasema yeye ndio wa mwanzo.
Ewa.
Hebu tuweke sawa hapa.
Kuna tofauti. Saidina Abubakar kakusanya ule msahafu pahala pamoja, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati inapokuja wahi wanaandika wale waliokuwepo, kwa kuna wengine hawapo.
Ndio.
Kwa huenda fulani ana sura fulani au fulani ana aya fulani au fulani. Sasa kuja kukusanywa yote kwa pamoja ndio ikafanywa wakati wa Saidina Abubakar, kwa ikaandikwa yote wakati mmoja. Ilipoendelea vile na wakati wa Saidina Umar haikufanywa kitu tena, ikaachwa vile vile. Ilipokuja wakati wa Saidina Uthman tayari Uislamu ushatawanyika sana, kwa sababu wakati wa Saidina Umar futuhati zilikuwa kubwa. Sasa ilipokuwa umetawanyika, ilikuwa kuna watu sasa wanaanza kutiatia mkono kwenye Qur'an.
Qur'ani yote.
Walichofanya Saidina Uthman ni kuwa kauandika upya nuskha 6 Saidina Uthman, ambazo zikaletwa, kila mmoja akaambiwa kila aliyekuwa nayo kipande cha Qur'ani akilete hapa. Kwa hiyo vikachomwa moto vyote, ikabakia sasa msahafu wa kutegemewa ni ile ambayo imeongozwa na Saidina Uthmani, na ndio maana inaitwa Rasmu Uthmani. Ushafahamu bwana. Kwa hiyo Saidina Uthmani akaandika nuskha 6 akapeleka katika miji mikubwa yote fulani huko, ili sasa anayetaka kunukuu Qur'ani ananukuu kutoka nuskha hiyo, sio ile ambayo ilikuwa kila mtu tu, bwana mimi na sura fulani basi, kwa sababu ilikuwa tayari inaonekana kuna mambo sasa watu wanaanza kuyatia, kuna mambo wanaanza kufanya hivi sasa.
Katika hizi sita
Na Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
hafidhuna.
Sasa ili ibakie ile hifadhi yake ndio Saidina Uthman. Kwa hiyo Saidina Uthman alichofanya yeye ni kuandika upya kuwepo katika nuskha kamili. Saidina Abubakar yeye alikusanya, kwa sababu ilikuwa sura ziko sehemu tofauti, imeandikwa katika mawe, sijui imeandikwa kwenye nini, kukusanywa pahala pamoja iwepo.
Ndio.
Ushafahamu bwana. Kwa hiyo Saidina Uthman akaja akafanya pia jambo jingine, lakini Saidina Abubakar ndo alianza. Naam.
Sasa wengine wanasema hizi ziko nakla mbili.
Ya hii. Moja iko Uturuki, moja sijui iko huku katika Urusi uliosambaratika.
Inawezekana ndio zilobaki.
Ndio zinazobaki. Tayib.
Lakini wakati wake ziliandikwa nuskha 6.
Sita. Tayib.
Ushafahamu bwana, ndio zinazotajwa, lakini kwa imebaki moja, alhamdulillah imebaki japo hiyo moja.
Tayib. Na
Naam.
unajua umeeleza kitu kimoja kikubwa sana, na mimi namtizama Abu Huraira.
Naam. Naam.
Abu Huraira na mamake.
Mm.
Abu Huraira kaslimu, yuko na Mtume, lakini mamake hajaslimu.
Mm. Naam. Naam.
Kama kenda mamake anataka aslimu, kamtolea ndaru.
Mm.
Kenda kwa Bwana Mtume analia.
Naam. Naam.
Mwisho kamwomba Mtume amwombee dua, akaja kaslimu.
Naam.
Lakini hapo umezungumza jambo moja ambalo hatukuwa tunalisikia katika mashikio yetu, kwamba yeye ndo alobahatika katika masahaba kwamba ukoo mzima hakuna alofanya nini.
Naam. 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 Saidina Abubakar peke yake. Peke yake.
Lakini tena ukatupa nyongeza nyingine ambayo nyongeza muhimu sana kwamba anaondoka yeye babake bado yupo.
Naam. Bado yuko hai.
Hii nyongeza nzuri sana.
Naam.
Hapa ndio tunasema imani na Ramadhani, tunakupa vitu ambavyo sivyo vinavyoelezwa kikawaida, na inakuwa wewe unaweza kukumbuka kwa sababu mitindo yetu ile uslubu unaotumika unakuwa na hadithi refu.
Naam.
Sasa inakuwa mwisho kujaza maji katika pakacha, hakai maji katika pakacha. Tayib, umezungumza jambo jingine ambalo hili katika hukumu, unazungumza katika hukumu yule alofanya, unajua uwizi zamani sisi tunakuwa na watu wenye jamii ya Asia hii tunasema chori wa mwanzo kukatwa mguu alikuwa ni yeye.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Hebu tuweke hapa tupate.
Kwa hakika inaelezwa riwaya kuwa alitokea mtu na alikuwa kashatangulia kuiba, ndio mwisho akaja akakatwa mguu. Unafahamu bwana?
Ndio,
Maana yake ilikuwa mara nyingi wakati ule waliokatwa mikono wapo, lakini waliokatwa mguu ni wakati wake tu ndio wa mwanzo.
ndio mwanzo. Tayib.
Unafahamu bwana?
Naam, unajua hivi vitu vingine unavyovisoma na unavyoifahamu, yaani hii sira Bwana Mtume kila mmoja anaandika vyake.
Naam. Naam.
Na bahati mbaya sana sisi Waswahili katika vitabu vingi nilivyoviona mimi vilivyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili ni maelezo marefu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hata yule msomaji anakuwa hawezi kukamata mambo.
Naam.
Wanasahau kwamba wao wamefanya ufupisho, summary ya vitabu vikubwa vilivyoandikwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na yeye anataka aonekana na yeye kaandika, kwa hivyo kajaza mambo tele, maana unakosa ule ufahamu.
Naam.
Lau wangekwenda katika njia kama hii tunakwenda sisi, kwamba unakamata pahala hapa muhimu, pahala hapa muhimu, pahala hii wacha, nenda zako hapa, nenda zako hapa.
Naam. Naam.
Sasa tuseme sasa hivi kipindi chetu hichi tunataka kumaliza kwa leo.
Naam. Naam.
Tulianza Khulafa Rashidun ni nani, tukamkamata yeye Sayyidina Abubakar Siddiq.
Naam. Naam.
Lakini wewe kama ni mwalimu sasa, umekuwa na darasa yako na darasa lako wako watu wa kila namna, wako babu wamekamata, kuna anachukua, kuna wengine nyundo na msumari uweke hela kwa hingi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa lakini unataka wote wao wanafahamu.
Mm.
Hebu sasa toa ufupisho kwa kipindi hichi namba 1 cha leo, unakifupisha kwa tumetoka wapi na tumefika mpaka kumaliza kwa ufupi tu Sayyidina Abubakar bin Siddiq, na kesho tunakuja kwa Sayyidina Umar bin Khattab.
Mm. Naam.
Tayib.
Kwa ufupisho kabisa ni kufahamu kwanza kabisa kuwa kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kumalizika kwa dini, na dini inataka usimamizi, na usimamizi unakuja ni Waislamu ndio wanaosimamia, lakini ili wasimamie lazima wawe wanafaa, kwa hiyo wawe na sifa maalumu, sifa ambazo tumeziona kwa Saidina Abubakar Siddiq.
Tayib. Tayib.
Alikuwa na upole upande wake, lakini alikuwa na misimamo katika haki.
Lakini vile vile tunachopata kujua katika kipindi hichi kwa ufupi kuwa namna gani Saidina Abubakar aliingia katika uongozi na kupambana mambo mazito ambayo hawakutegemea hata wale masahaba kwa mambo haya Saidina Abubakar atapambana nayo kwa namna hii.
Tayib.
Kwa hiyo akapambana nayo na akashinda na akaweza kupanga mipango na akaondoka hali ya kuona kuwa sasa Waislamu aje nani kushika nafasi. Kwa hiyo alichofanya yeye Saidina Abubakar, kwanza aliwaita masahaba wale wakubwa, jamani, alivyoanza kuumwa, kwa sasa mimi naumwa, mnatoa ushauri gani? Kila mmoja akamtaja huyu, huyu akamtaja huyu, akamtaja huyu. Yeye mwisho Saidina Abubakar akawaita watu kumuuliza kuhusu Saidina Umar, mnasemaje kuhusu Umar? Kila mmoja akaeleza rai yake, bwana Saidina Umar hana matatizo, ni mtu mzuri, ni mtu mwenye hivi, mkali, lakini ni mtu istiqama yake wala hana doa la kumtia dosari. Ikaenda mwisho akatoa wasia yeye wa mimi naondoka, lakini nakuachieni kiongozi baada yangu ni Umar ibn Khattab. Saidina Umar la hajui habari hizo kama kashachaguliwa. Ghafla ndo anapata habari, anakuja kwa Saidina Abubakar, wewe bwana, kwa nini unanichagua mie? Mimi nishakwambia mimi sitaki, mie hivi, mie hivi, mie hivi. Akamwambia kaa hapo nikuhusia. Akamuhusia kwa bwana, hao unataka kuongoza ni watu, kila ambavyo wewe utakavyojishusha ndivyo atakavyokupandisha. Akampa wasia mbili tatu. Baada ya hapo Saidina Umar ikawa hana jinsi, akakubali kupokea ile ambalo alipewa. Na ndio maana Saidina Umar alipoingia hakuitwa moja kwa moja ni kiongozi wa waumini, yeye aliitwa ni khalifatu Rasulillah, kwa sababu yeye amekuwa ni khalifa Saidina Abubakar. Yeye si khalifa wa Mtume, khalifa wa Mtume alikuwa Saidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar.
Saidina Abubakar ndo kamchagua Saidina Umar.
Tayib.
Na hii ni kuonyesha kuwa wakati ule ilihitajika kufanyika hivyo. Sasa ilipokuwa mambo ya shaka uzuri, Saidina Umar hakufanya hivyo tena. Yeye alichochagua watu sita, akasema nyie watu sita kaeni, chaguaneni katika nyie nani atakayekuja baada. Sisemi awe nani. Na akamweka mwanawe kama ni shahidi tu kwa hili jambo limefanyika, asiseme kitu. Kwa hiyo Saidina Umar akaja na mfumo mwingine. Saidina Abubakar aliona kwa wakati ule, kwa sababu masahaba wote wapo na wengi, kila mmoja ana daraja yake na namna yake, ukaribu wake kwa Mtume. Lakini sasa wakati ule, unajua changamoto aliyopata Saidina Abubakar alitegemea na baadaye huenda ikaja, nayo ni kuritadi. Sasa inahitajika lazima apatikane mtu madhubuti wa kuweza kidogo, na Saidina Umar kwa hakika akafanya kazi kubwa sana, tutakuja kumuona zaidi. Lakini ufupisho ni kuonekana kwa namna gani Saidina Abubakar yeye kama yeye alikuwa na maoni gani na mtazamo gani wa mbali, na ndio maana akahusia kuwa Saidina Umar ndo awe khalifa baada yake. Na huu ndio ufupisho kwa ufupi sana.
Tayib. Tayib.
Naam.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hichi cha Ramadhani na Imani, na amini kwamba tunakwenda vizuri, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwenda na kipindi hichi kwa mwezi mzima huu Ramadhani, ikisha tutarudi katika vile vipindi vyetu tulivyoviacha.
Naam.
Kabla sijafunga kipindi, kuna watu wengi ninapofanya vipindi huniuliza daku mwisho saa ngapi kesho? Basi 10:59. Kwa hivyo tunaswali saa ngapi? 11:14. Je, adhana 12:39, ndo tutakuwa na 38 adhana.
Naam.
Tutasali ngapi? 12:43. Mmoja akaniambia sisi hatuongezi tano, limetua jua adhana tunaswali. Sisi tumeambiwa sunna tufanye nini?
Naam.
Basi si hivyo hivyo. Ala kuli hali, fatana na mie katika kutia nia. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Nawaitu sawma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala imana wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jalla. Nakushukuru ndugu Malik ambaye leo katujia katika sura ya Kiganda kuvaa kanzu bila kofia. Namshukuru kabisa, alikuwa katika kamera na kuongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal. Nasema tuwe pamoja kesho inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.